Haya maneno yanayozungumzwa sasa hivi yatakwenda kupigiwa mstari na performance ya uwanjani pale michuano itakapoanza. Umesikiza sifa za Jay-Z, eh? Unaambiwa huyu mtu ni mwamba kweli kweli.
Kuliko hata Kisinda.
Wale Kisinda wachukue kama watano hivi waweke sehemu moja ndio unampata Jesus Moloko.
Kwa zile mbio zitakuwa ziko double.
Si umeelewa lakini? Engineer kajiridhisha bwana. Eh?
Yeah, ye uzuri yuko nayo huko mazoezini, na nafikiri hata kwa mashabiki wa Yanga wengi watakuwa wanasubiri pia kumuona uwanjani, kwa sababu huu mchezo tunaupenda unachezeka hadharani, kwa hiyo kila mtu atakuwa anaona, na nafikiri hapa ndo shida ambayo sisi tunayo, nimesema tunayo mmojawapo na mimi wa Tanzania, ambacho nafikiri ni kilema chetu. Hayo maneno saizi ya engineer watu watayachukua alafu watayahifadhi. Siku ambapo labda Moloko asipoperform vizuri atasema ulituambia.
Yeah.
Lakini mchezo wa mpira wa miguu hauko hivyo. Ukweli hata mimi kwa nafasi yangu labda ningekuwa engineer, kwa kile nilichokiona ningesema ni mchezaji mzuri. Kwa mchezaji mzuri ni kitu kimoja, kwenda kuperform tena uwanjani muda mwingine kuna vitu havikliki tu, vinashindikana. Sio kwamba labda ni mchezaji mbaya vipi, vinashindikana tu. Kwa hiyo baadaye ukija kuchukua maneno yangu tuambie wewe ulituambia yule mchezaji mzuri. Yes, it's true, ni mchezaji mzuri. Na hapo kuna kitu kimoja amesisitiza ambacho ni kizuri sana, kwamba mchezaji kumwaga wino ni kitu kimoja, ule muda wa mkataba sasa ambao atautumikia uwanjani ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo kwangu mimi nasema kila la heri kwa mchezaji, kwa sababu ni moja ya kazi ngumu sana uwanjani kucheza, hasa kwa wachezaji wa eneo la ushambuliaji, kwa sababu eneo la ushambuliaji mara nyingi mashabiki tunakudai assist, tunakudai magoli.
Yeah.
Kwa kama vitu vinakuwa vitokei, mtu mwingine aangalii general play yote, tunakudai maana yeye ni winga na kiungo mshambuliaji. Bro, tunahitaji wewe ukiwa 1v1 na beki umchukue. Bro, tunatarajia wewe utengeneze magoli, upige cross vizuri. Bro, tunatarajia wewe ufunge magoli. Kwa hiyo pressure na demand yake ni kubwa sana. Na Moloko sasa hivi atakuwa ameshaambiwa bwana, Yanga jinsi ilivyo moja ya timu kubwa hapa Tanzania katika zile mbili, ye na yenyewe ni mojawapo. Kwa hiyo performance yako lazima itakuwa kwenye microscope. Watu kila wakati wanakuangalia jinsi unavyo perform. Wanakaa jukwaani na darubini zao, wengine wako kwenye screen ya darubini wanakuangalia, kwa sababu tayari mtu anayehusika kwenye masuala ya usajili ameshasema kwamba ni mzuri kuliko Tuisila. Kwa hiyo kwa watu waliomshuhudia.
Labda tukirejea kwa hao wanaoongoza vilabu hivi, nafahamu kwa maeneo mbalimbali. Juzi tulikuwa tukizungumza kuelekea katika club licensing, kuwa na director of football na sehemu nyingine nyingi. Kwani wenzetu wakisajili huwa wanazungumzaje kuhusiana na sajili ambazo wamezipata kwa maana ya saini zile? Kwa sababu kwa hapa inakuwa ni tofauti. Mimi kama shabiki ukiniambia huyo mtu ni hatari, sijui unanielewa, expectations zangu zitakuwa ni kweli nasubiri awe hatari. Kwa maana gani? Unakuwa umejifunga. Kuna eneo unakuwa umejifunga. Mbele uko duniani wao wanasema hivyo kwamba bwana huyu Lukaku tumemleta huyu mtu ni shida, atakwenda kuchana nyavu hizi.
Sasa tofauti ya mbele na huku sisi, mbele mchezaji akisajiliwa unakuwa unamjua tayari, kwa hiyo hana haja ya kuambiwa kama huyu ni hatari ama si hatari, mashabiki wenyewe wanakuwa wanamjua.
Kwa hiyo hapa inahitajika nguvu.
Hapa sasa inahitajika hiyo kwamba huyu anaweza ama hawezi, hata kama haihitajiki, lakini ni ngumu kwa mashabiki kuweza kumjua huyo mchezaji kama ni hatari ama si hatari. Muda mwingi unakuwa unasubiri yule mchezaji aje acheze mechi za kimashindano ndio upate kujua kama ni hatari ama si hatari, na ndio maana hata kama kuna sajili zinaenda kufeli, maneno yanakuwa mengi kwamba mmesajili sijui wachezaji hawana mikataba, sijui mmesajili wachezaji ambao wana 10%, kutokana na kwamba mchezaji akifeli tu akili ya moja kwa moja inakuja kwamba mmesajili ambao ni wachezaji wa chini ya kiwango. Lakini kwenye vilabu vya wenzetu ukimsajili Sancho alafu akafeli, hakuna malalamiko kwamba kuna 10%, sijui kuna mmesajili hana mkataba, moja kwa moja anajua amefeli uwanjani, lakini sio kwamba mchezaji alikuwa hana kiwango huko alipotoka. Kwa hiyo kwetu sisi huku inakuwa ngumu wachezaji, mashabiki kujua kwamba huyu mchezaji alosajiliwa huko alipotoka alikuwa anawasha moto ama hawashi.
Lakini haibadilishi scenario ya kusema tusubiri tumuone akiperform, si ndio? Haibadilishi hilo kwamba tusubiri tumuone atafanya nini uwanjani, hata kama hatukumuona huko alipotoka. Kwa nini uniaminishe kwamba ni mzuri na wakati anatakiwa kuniaminisha uwanjani yeye kama mchezaji?
Kwanza hayo ni
Tutarejea hapo bwana.
kumuongelea Mboko, Nikaona si dhambi kwa sababu ni si dhambi mchezaji ambaye ameshakuja Yanga na viongozi wake wanamsifia.
Si dhambi, ndio?
Tupitie katika mechi 12 za mabingwa ya klabu bingwa Afrika alizocheza huyu bwana kuanzia 19 mpaka 21.
Aha. Okay. Safi.
Katika mechi 12 bwana huyu Moloko
Jesus Moloko.
Jezi Moloko.
Jezi Dusape Moloko.
Kwanza ana assist moja tu. Alafu pia katika mechi hizo kapiga pasi 255. Dakika ambazo amepata za kucheza ni 612. Hana goli, ana key pass 23, key accurate pass, ana pasi 12, ana mashuti 6, mawili on target. Amepiga cross 23, cross 6 ndo ziko accurate ambazo zilifika maeneo sahihi. Ana dribbles 37 lakini 26 zimekamilika. Kwa hiyo unaweza kuona kwenye dribbling yuko vizuri.
Kwenye kudribble.
Kwenye dribble. Katika dribble 37, 26 zimekamilika. Kwa hiyo kwa eneo la pembeni kama ni anamreplace Kisinda maana yake yuko, lakini kwenye cross bado hayuko vizuri sana. Maeneo mengine kwenye kuassist na kufunga si eneo zuri sana. Kwa hiyo tutakuja kuona ataperform vipi mbele ya Yanga.
Sawa, bwana, hapa studioni tuna muumini wa takwimu, alafu tuna yule ambaye haamini kabisa kuhusiana na takwimu.
Ndio maana nimezileta ili.
Huyo ni George Chambage. Na sio kwa upande gani wewe?
Mimi siamini takwimu.
Na wewe pia uamini takwimu, sio? Sawa.
Mimi sio siziamini takwimu. Mara nyingi ikijaga discussion za wachezaji, mtu ananiambia hebu nipe takwimu zake. Takwimu zipo, yani kwenye football kwanza hapa tuwekane sawa tu, hatuwezi kuzikimbia takwimu.
Kabisa.
Yani takwimu panga pangua zipo, na wapo maskauti, wapo sijui mawakala wanatumia hizo takwimu, yani huwezi kuzikwepa, zipo na ni sehemu ya football. Mimi wimbo wangu umekuwa ni kwamba takwimu sio kwamba ndio alfa na omega. Yani ndo ukisema takwimu bwana yule kafunga magoli 10 basi ndo tayari mchezaji umemmaliza hapo hapo, kwamba bwana ndo ubora wake uko hapo. Yani kwamba tukisema labda kwa mfano mtu akasema yule bwana anapiga pasi 95%, basi ukasema ni mpigaji pasi mzuri, umemaliza. Lakini ukweli unaweza ukaenda kwenye screen ama uwanjani ukaangalia hizo pasi 95%, unaweza ukakuta 80 imepigwa kulia kushoto, kulia kushoto, kulia kushoto. Yes, zimekamilika.
Yeah.
Kwani mimi nikikaa katikati nikipiga kwa fullback wangu wa kulia, akinirudishia nikipiga kwa kushoto, karudisha nikipiga nyuma, si zimetimia zile, si
Au ukipiga back pass.
Yeah.
zimehesabiwa? Kwa ni 95%.
Zimefika.
Kwa hiyo yes, itakuvutia takwimu, kwa sababu tunasema kwenye takwimu, nafikiri aliwahi kusema kama sio Marcelo Bielsa basi ni kocha wa zamani wa Leverkusen, Roger Schmidt aliwahi kusema kwamba kwa mchezaji kwenye takwimu unaweza ukazitumia takwimu kwenda kumwangalia mchezaji alafu ukathibitisha kwa zile takwimu, ama ukamwangalia mchezaji uangalie anavyocheza alafu ukafata takwimu. Unaweza ukaziangalia takwimu alafu ukamwangalia mchezaji ili uthibitishe zile takwimu, au ukamwangalia kwanza mchezaji alafu uende ukaangalia takwimu zinafanana zilivyoletwa. Kwa vitu hivyo vyote viwili vinaendana, lakini ukishaziangalia takwimu jiridhishe pia na kuangalia uwanjani. Kuna vitu vingi pia ambavyo vinaendelea kuliko hizo takwimu. Kwa mfano, mtu anaweza akasema hizo key passes, kwamba unaweza ukakuta mchezaji labda mathalan labda hapa Nasri, unaweza ukaangalia takwimu zake ameassist labda magoli 20. Fine, si ameassist magoli 20.
Ndio.
Ukianza kuangalia mchezo wakati Nasri anapiga pasi ya mwisho alikuwa eneo gani, alafu kuna mtu ambaye amemtafuta amempigia pasi accurate. Bila ile pasi accurate kutoka kwa yule mtu, Nasri hawezi kuassist. Kwa bila yule mtu kupiga zile pasi, tunasema pre assist, kabla hujaenda kuassist, yule anayekupigia, tunaona wachezaji wengi sana Ulaya, unaweza ukamwona labda David Silva, labda Kevin, labda Mount, wanakaa maeneo ambayo ni magumu, labda nyuma ya safu ya kiungo ya timu pinzani, lakini Jorginho akaipiga ile pasi ikafika kwa Mount ama Havertz, afu akaassist. Ama jana tumeona vizuri tu labda Mount kapiga pasi nzuri sana kwenda kwa Reece James, lakini kabla Mount hajapokea nini alikifanya Kai Havertz?
Yeah.
Kwa hiyo kuna takwimu zingine ambazo haziwezi kutajwa kwa sababu tunaangalia zile final, goli na assist. Lakini je, kabla yule mtu hajafunga, kabla yule mtu haja-assist, ni nani aliyemsababishia mpaka aweze kupokea mpira sehemu nzuri akaenda kuassist? Kwa hiyo takwimu zina sehemu yake, lakini ukiangalia zaidi mchezaji uwanjani. Kwa hiyo kama hapo umetaja labda ana assist moja, ni kitu ambacho kiliwahi kumtokea Mesut Ozil.
Yeah.
Amemaliza ligi sija na assist 15. Ukiangalia mechi za Arsenal, si ajabu angekuwa na assist labda 30. Ni nafasi alizotengeneza clear, alafu washambuliaji wameshindwa kuzitumia.
Sawa. Nimekusoma na bila shaka amempata eh?
Tuko vizuri.
Sawa sawa. Bwana Swaleh Suleiman anasema yani timu za Tanzania